Next one tuko na mrembo Aggy Baby. Yes, tuko na XO Uchebe, ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Aggy Baby ambaye amemjibu Uchebe kuhusiana na swala lake la kutaka kuoa mwanamke anayeishi Italy. Haya, Aggy Baby, una lipi la kusema?
Uongo. Mapenzi gani ya mbali? Hakuna mapenzi ya mbali. Yaani wewe uko hapa Tanzania, mtu yuko ughaibuni afu mnapendana? Ah ah, haiwezekani. Hiyo hamna, hiyo ni uongo. Yeah.
Yes, sawa, uongo unaonyesha nini?
Uongo. Atampendaje mtu ambaye yuko mbali? Mapenzi gani hayo? Yaani yeye yuko huko ughaibuni anaishi hapa, alafu anasema anapendana. Hakuna mapenzi ya hivyo. Yaani wale wanadanganyana, kupotezeana muda, like that.
Na nadhani karata yake ya kutaka kuoa, yule ni mtoto wa Kiislamu lazima aoe. Imeangukia kwa huyo wa gaibuni ambaye ametuma keki.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Yaani Uchebe ni mtu hapa hapa tu. Ataoa Mswahili mwenzake. Hawezi kuwa mtu wa ghaibuni, never.
Sasa baby, na nimetenga milioni 2 kwa ajili ya wahitaji kule Ifakara. Uchebe ni kama anaangalia sasa, sikiliza hii si, kwani sasa inakuwaje? Unataka kuniambia ndo alikuwa kwenye hiyo style au?
That time kipindi hicho cha nyuma, taasisi yangu ilikuwa inaendeshwa na watu wengine. Kwa founder wangu sana sana alikuwa anaitwa Jeneli, alikuwa anaendesha sana. Lakini kwa kipindi hichi ambayo hayupo ndo nimebase mwenyewe, niko mwenyewe. Lakini I don't think kama kipindi hichi kama tungekuwa pamoja exactly angeweza kunizuia au kuweza kuchukua hela zozote za donation za mimi ku donate kwenye watu wahitaji. Hapana. Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya mapito yake ndo yamekuja mapito haya ya kusaidia jamii, sio?
Yes, baada ya yeye kupita actually kuondoa kwenye urafiki wetu ndio imekuja sasa mimi nimeamua kusaidia jamii kwa nguvu zangu zote, kwa sababu I'm single and kazi zangu, maisha yangu, kila kitu nimeweka kwenye kusaidia jamii.
Wapungie single ladies wenzako.
Hey single ladies.
Aggy Baby pia bwana ametuchana kwamba alishawahi kuchezea kichapo kizito kutoka kwa Uchebe. Na je, ni kweli mzee wetu kwenye mahusiano na tabia hizo za kupiga piga sana wanawake? Uchebe, kweli ndugu yetu una tabia hizo za kupiga piga wanawake?
Yeah, kwa sababu alikuwa mkali, alafu ni mtu ambaye mkono wake uko karibu sana akichukia. Kwa hiyo sometimes.
Pole sana. Na wewe ushaingia kwenye hilo wimbi?
Hapana, no, haiwezekani. Mimi hajawahi kunifanyia hivyo kwa sababu sijawahi kuwa mkali kwake.
Sawa, lakini hakuwahi kukwamisha kazi zako za CEO.
Hakuwahi kabisa. Tena alikuwa ananisupport sana na alikuwa anapenda mimi nifanye kazi. Alikuwa ananiambia no Agnes, fanya kazi. Kwa hiyo kwenye shughuli yoyote ambayo inahusiana na masuala ya kazi alikuwa yuko serious. Yeah.
Shughuli zako unazifanya kwenye namna gani? Kwa staili gani?
Mimi kwanza na shughuli nyingi out of taasisi na biashara pia zingine tofauti tofauti, lakini kitu ambacho nakifanya sana ni masuala ya jamii ambayo ndio hayo yanajihusisha na masuala ya watoto, vijana, kusaidia changamoto zinazohusiana na watoto sana na vijana sana na wanawake ambao wana uhitaji. Kwa hiyo shughuli zangu nazifanya vijijini. Ndio maana kuna time nakuwa sionekani mjini, nakuwa niko vijijini kufanya kazi zangu za jamii, na wale ambao wanapenda kuona kazi zangu ziko kwenye mitandao yangu ya kijamii tuseme kwenye page yetu ya Tupaze Sauti Foundation, wataona kazi zote zile ambazo tumezifanya kwa muda mrefu. Yes.
Bwana bana. Kwa hiyo unataka kuniambia unafanya kazi za kijamii, sio?
Ndio.
Mtu akikuona anaona ufanani na kazi za kijamii, sio?
Kwani mtu anafanya kazi za jamii anatakiwa aweje?
Hawezi kutrend mtandaoni akiwa na Uchebe, sio?
No, no. Yale ni maisha tofauti na kazi. Hii masuala ya taasisi na kazi za jamii ni masuala ya kujitolea, sio masuala ambayo yanahusiana kwamba mimi nalipwa mshahara au kuna kampuni imeniajiri. Hapana. Ile ni kitu ambacho mimi nakifanya kwa kujitolea mimi mwenyewe. Kwa hiyo na maisha yale mengine ya mitandaoni ni maisha mawili tofauti na haya ninayoyafanya.
Lakini pia bwana, baada ya mwanamitandao maarufu marehemu Le Mutuz kufariki dunia, walimwengu bwana wamekuwa wakimchana sana Aggy kuwa walikuwa wapenzi na Le Mutuz, kutokana na mrembo huyo bwana aliguswa sana na msiba wa Le Mutuz kwa kuposti video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonyesha akiwa mahabani na marehemu Le Mutuz. Sasa Aggy Baby, tuambie ni kwamba mlikuwa mpo kwenye mahusiano na marehemu Le Mutuz ama ni ushikaji tu?
Mimi sioni ubaya kwa sababu ukweli wale Mutuz na mimi ndo naofahamu, kwa sababu yeye mwenzangu bahati mbaya ameshaondoka, hawezi kujitetea. Lakini mimi let's say watu wamenikosea sana, kwa sababu Le Mutuz alikuwa ni one of my best friend. Yaani ni yule mtu ambaye nikilia lazima ashtuke, lazima akimbie. Aggy, una shida gani? Nikiwa na tatizo, Aggy, nini shida? Kwa hiyo yule mtu alikuwa karibu sana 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 na mimi. Na zile kupost moments ambazo nilikuwa nazo mimi na yeye ni kwamba nimeonyesha maumivu yangu. Lakini watu wamekuwa wakisema unatoka naye kimapenzi, sijui umekuwa mjane, ni vitu ambavyo vimeniumiza sana. Yaani sana sana sana. Kwa nini wanaongea vitu ambavyo mimi sijaviongea? Sija approve kwamba alikuwa ni mtu wangu or not. Lakini wamekuwa na maneno mengi sana ambayo yameniumiza. Yeah.
Na mimi sitaki kuendelea kukuuliza uliza kuhusu hapo, nisije nikakuumiza.
Yeah, naweza nikalia kwa sababu nimeshalia sana. Sitaki kuendelea kulia tena. Ni mtu ambaye ameshapumzika, ni mtu wa karibu. Sasa hivi nimekosa mtu wa kunishauri tena katika masuala yangu ya mitandao, so bado still naumia. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Exo Stores, maduka ya nguo yanapatikana Sinza Bamaga opposite na chuo cha ustawi. Vitambaa vinapatikana Esma Dangote, Sinza Afrika sana.